Wa kuchagua kwamba mimi nitibiwe na dawa ya Western au nitibiwe na dawa ya kwetu ya asili ambayo imeshatafitiwa na imeshasajiliwa na Wizara ya Afya kwa kupitia Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Ndio.
Nakumbuka hapo tulikaa na Dr. Hingi wa Wizara ya Afya, lakini kitengo cha tiba asili, moja ambapo walisema dawa zenu kwenye hivyo vituo vya majaribio 7 kwamba mgonjwa anapopimwa na daktari wa kawaida kama wewe, sio daktari yule, sio tabibu, maana anakutana na daktari wa kisayansi, anapopima na kupata tatizo ni lipi, zile dawa ambazo zimeingizwa sijui ziko ngapi, karibu 19 zimesema, sijui kama zimeongezeka sasa, lakini zitakuwa zimeongezeka.
Yeah. Ndio.
Anachagua madawa kwamba mimi nataka kutibia kwa dawa ya labda ya T.R.Msigwa, si ndio?
Ndio.
Lakini tuseme haijafikia kwenye T.R.Msigwa kwa sababu T.R.Msigwa masuala ya HIV bado haijafikia huko. Lakini kwenye hizi matibabu ya malaria, sijui TB pia bado Sidhani kama unachagua tiba asili.
Ya, ni hivi kwamba dawa zimefika kule na zimechukuliwa kwa makundi mbalimbali kutokana na magonjwa.
Sawa.
Kwa hiyo zaidi kinachoangaliwa ni ule ubora wa dawa. Dawa ya mtu unaweza ukakuta kwamba labda mfumo wa upumuaji imekwenda kama Buheria kwetu ambao tumefanya na Nelson Mandela, imekwenda Nusa 3 Plus ambao tumefanya na Nelson Mandela na Tanhelso. Hasa wakifika wana dawa zingine za wadau wengine. Kwa hiyo madaktari wanapo practice ile, wale waliopewa jukumu lile, wanapofanya ile wanaangalia effectiveness, ile efficacy, ule ubora wa ile dawa. Kwa hiyo unakuta dawa mwananchi anaitumia, anarudi mwenyewe anasema kwamba dawa fulani mimi nimeipenda, imenisaidia. Na kwa sababu wananchi tayari sio kwamba hizi dawa ni mara ya kwanza kuzitumia. Tayari tuna ile asili ya watu wamefika na wameshatumia hizo dawa na wanazifahamu. Kwa hiyo kuzipeleka kule ni kwamba ni kujumuisha tu na kuonekana kwamba kweli ni tiba ambayo ni halali, kwamba vituo vya serikali vya public vinaweza kuchukua dawa hizo. Lakini tayari wananchi wanazitumia katika maduka mbalimbali, kwenye vituo mbalimbali, kliniki wanazitumia hizo dawa na wanapona.
Yaani sawa, mawazo yangu ni kwamba yamechaguliwa baadhi ya magonjwa.
Yeah.
Yaani si kwa mfano TB, HIV, kwa maana ya HIV na ukimwi ni kitu kimoja, sio?
Ya wame
Yani kwa labda kitaalamu, lakini kwa magonjwa gani ambayo yameteuliwa kuanza na tiba hizo?
Nafikiri kulikuwa na magonjwa mbalimbali ambayo ukiacha hayo ya HIV nafikiri hawajachukua, lakini magonjwa mengi yale hata TB hawajachukua.
Na TB tuseme.
Magonjwa yale mengi ambayo ndio tatizo hasa ndio wameanza nayo, yale ambayo ni matatizo kwa jamii ndio yaliyochukuliwa.
Common yani tunasema.
Common, zile common diseases ambazo ndio za kwa mfano mfumo wa upumuaji, labda malaria, yani wamechukua zile dawa ambazo ni za wanaanza nazo kama pilot.
Malaria.
Lakini huko kwingine watakuja kuamua wenyewe kama mamlaka kwamba wanaweza wakafika wakaongeza, lakini wamechukua yale magonjwa yote ambayo unaweza ukafika pale unaumwa na ukaanza kutumia dawa ambazo zinatokana na dawa asili.
Kwa kaongeza dawa zipi ambazo yani si haya ambayo ni common malaria, kuhara sijui tumbo, ngiri sijui hivyo
Yote hayo, uvimbe nini, ya vidonda vya tumbo, yale magonjwa ambayo yako kwenye tropical, yako kwenye nchi yetu, ambayo ni magonjwa yapo yanatibiwa, yale ambayo ni ya msingi, yale ndio waliochukua.
ya msingi.
Yeah.
Tena kule chini kabisa kwenye ngazi ya chini kwenye zahanati ya msingi.
Za chini kabisa, yeah.
Sawa. T.R.Msigwa, tusaidie. Wewe unasemaje kama mdau? Tiba jumuishi kama mdau. Tuanzie hapo.
Kwanza ni kuongezea alipozungumza ndugu yangu hapa, kwa Mtanzania yoyote mwenye ufahamu madhubuti lazima aipongeze serikali kwa kuleta wazo shirikishi, na ni lazima tumepiga hatua kubwa, kwa sababu ni asili yetu, ni dawa zetu, tulikuwa hatuzitambui, tulikuwa hatuzipi nafasi, lakini kitendo za kuzitengenezea utaratibu na kuzitambua na kuzipa nafasi ni hatua moja muhimu tumepiga. Kwa hiyo lazima tuipongeze serikali kwa hatua hiyo, lakini kila hatua inayopiga au inayofuata Zile changamoto zinazojitokeza zinaenda kupatiwa ufumbuzi na kila kitu kitakuwa vizuri zaidi katika kutatua changamoto zinazowakabili Watanzania, kwa sababu unapoleta tiba shirikishi au mawazo shirikishi, maana yake mimi binafsi.